Nilisikia jamaa mwingine anaitwa JUSA Siu, hata kusema hajui, ile kusema hajui. Eti anazungumza kwamba Dr. Mwinyi anaogopa uchaguzi hata wa chama chake, kapitishwa kinyume na sheria. Hivi mimi nikuulizeni, mwenye mamlaka kwa mujibu wa katiba ya CCM ya kuitisha mkutano mkuu ni nani?
Dr. Mwinyi.
Labda nikufundisheni kitu kimoja. Ukisoma katiba ya CCM, mkutano mkuu wa CCM unatakiwa ufanyike mara tatu kwa muda wa miaka 5. Lakini mwenyekiti wa chama ana uwezo kuitisha mkutano wa dharura kama ule tuliosikia pale kwa tarehe 18 na 19. Lakini thuluthi mbili ya wajumbe wa halmashauri ya taifa wanaweza kuitisha mkutano mkuu. Wenyewe walisema baada ya kuona kazi nzuri iliyofanywa ya utekelezaji wa ilani ya CCM, wajumbe wa mkutano mkuu wakasema hata hatuna muda wa kupoteza kufika mpaka Julai, tumalizane hapa hapa. Sasa mtu asopendwa na CCM wenzie wangefanya vile, lakini kweli haijawahi kutokea. Hawa na wana wao walikuwa wanapendwa, hawajawahi kufanywa hivyo. Kwa maana hiyo, bwana JUSA, ukiona mkutano mkuu umeamua vile, Dr. Mwinyi ndo anapendwa, hakufanywa Salmini vile, hakufanywa Karume, hakufanywa Shein. Wana CCM kwa mapenzi yao Tanzania nzima ndio wakaielekeza halmashauri kuu ya taifa ifanye maamuzi kwa rais wa Zanzibar. Eti anasema mchakato haujafanywa. Mimi ni mjumbe wa vikao vyote. Bahati nzuri kwenye mkutano mkuu mwenyekiti alisimamisha mkutano mkuu, tukakaa vikao vyote vya kikanuni, vya kikatiba, tukaenda kukaa kamati maalum, tukakaa sekretarieti, tukakaa halmashauri kuu ya taifa, ikakaa kamati kuu. Kamati kuu ikaleta jina la Dr. Mwinyi kwenye halmashauri kuu ya taifa, na jina la Dr. Mwinyi tukalipigia kura kwenye halmashauri kuu ya taifa. Ndicho kikao kinachomteua mgombea kwa nafasi ya Zanzibar. Lakini utaratibu, akishachaguliwa kwenye halmashauri kuu ya taifa, jina lake linapelekwa kwenye mkutano mkuu kupata baraka za mkutano mkuu. Sasa bwana JUSA, sijui kikao gani unachosema wewe hakikukaa, lakini kasahau, kazungumza utaratibu ambao wa nyuma, na hata utaratibu wa nyuma wakati tokaza tunamtafuta mgombea, hili lilifanyika, kulikuwa na wagombea 21 wakajadiliwa kwenye kamati maalum, yakapelekwa majina matano kwenye kamati kuu, kamati kuu ikapeleka majina matatu kwenye halmashauri kuu ya taifa. Yeye mnakumbuka majina matatu yalienda Shamsi, lilikwenda na Dr. Halidi na Dr. Mwinyi. Lakini utamaduni wa CCM kipindi cha pili tunakuwa na mgombea mmoja. Sasa wewe sasa tupeleke jina la Kongowe na la Othman Masoud au jina la Dr. Mwinyi? Tulikaa ndani, Dr. Mwinyi akajaza fomu ndani, ikapelekwa, ikakaa kamati maalum, ikakaa halmashauri kuu ya taifa, ikakaa kamati kuu, ikakaa halmashauri kuu, tukapiga kura. CCM oye! Hawa jamaa wanaomba na Dr. Mwinyi, na mimi nawahakikishia mara hii tunakwenda kwenye uchaguzi, wakati ukifika hawa jamaa hata 10% hawatopata. Na wasiwasi hiyo GNU inakwenda kufa kifo cha kawaida, tunasema natural death, wala vitu nguvu. Yes, mmeona salamu kule Pemba, mmeona mimi wasiwasi mara hiyo Pemba atatupita kwa kura nyingi na Dr. Mwinyi. Wapigeni makofi ndugu zetu wa Pemba. Hili limewatia kiwewe, maana anasema tumeenda kufanya maigizo. Nani asomjua hili hapa? Hili alikuwa anatikisa baraza la wawakilishi hapa, umaarufu alikuwa anaitwa Msakatonge, si mnamkumbuka? Sasa nilimuuliza mara ya pale, na sasa namuuliza yule ile tumempisha plastic surgery pale, lakini Mungu amewakwama. Lakini ninawaambia Kati ya mwezi wa 7 wa 8 tunarudi tena Pemba. Kuna wanachama 5,000 kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba wanataka kujiunga na CCM. Tunampeleka tena msumari chuma cha pua Dr. Mwinyi kwenda kuimaliza ACT yote. CCM oye!